Waandamanaji nchini Sudan wameendelea kujitokeza kupinga hatua ya jeshi kuchukua madaraka wiki hii, huku mashirika mbalimbali ya jumuiya ya kimataifa kama Benki ya Ulimwengu yakichukua hatua dhidi ya uongozi wa jeshi. Benki ya Dunia imetangaza kusitisha utoaji msaada wa fedha kwa Sudan kufuatia hatua hiyo ya jeshi kuchukua madaraka kutoka kwa serikali ya kiraia. Hatua hiyo ya Benki ya Dunia inarudisha nyuma hatua ambazo nchi hiyo ilikuwa imeanza kupiga kiuchumi na inarejesha kutengwa kwa Sudan kushirikiana na taasisi za kimataifa za fedha kama ilivyokuwa wakati wa uongozi wa kiongozi wa zamani Omar Hassan al-Bashir, na ni mwezi Machi tu iliruhusu Sudan kupata dola bilioni 2. Marekani nayo wiki hii ilitangaza kusitisha msaada wake wa kifedha wa dola milioni 700. Siku ya Jumatano, Umoja wa Afrika AU nao umetangaza kuisimamisha Sudan katika wanachama wake kwa kile umoja huo inasema hatua zilizochukuliwa na jeshi ni kinyume cha katiba. Wakati hayo yakijiri, waandamanaji wameendelea kujitokeza jijini Khartoum kupinga hatua ya jeshi kuchukua madaraka. Jeshi ambalo limevunja serikali ya mpito limejitetea kwa uamuzi wake kwa kile ambacho linasema ulilenga kuzuia umwagaji damu kufuatia maandamano ya wananchi katika siku zilizopita kuhusu uongozi wa kiraia. Hata hivyo, wachambuzi wa siasa wanasema huo ulikuwa mpango wa jeshi wa kutaka kuendelea kutawala Sudan. Hatimaye raia wa vijijini nchini Ecuador pamoja na wenyeji wa asili wa taifa hilo walizuia barabara na majimbo kadhaa katika siku ya pili ya maandamano ya kupinga ongezeko kubwa la bei ya mafuta katikati mwa hali ya tahadhari iliyotangazwa nchini humo. Siku ya Jumanne, watu 37 walikamatwa huku maafisa kadhaa wa polisi, mwandishi wa habari na mwandamanaji mmoja wakijeruhiwa katika maandamano makubwa tangu Rais Mhafidhina Guillermo Lasso alipoingia madarakani mwezi Mei. Askari wawili ambao walikuwa wakishikiliwa na waandamanaji tangu Jumanne wameachiwa huru usiku wa Jumatano baada ya shirika la Msalaba Mwekundu kuingilia kati. Wiki iliyopita, Rais Lasso alitangaza hali ya dharura ya nchi nzima katika kukabiliana na uhalifu na machafuko ambayo anadai yanachangiwa na biashara ya uuzaji dawa za kulevya. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.